Nimekufata kwa mara nyingine tena. Achana na kumfuatilia Kondo. Utakapoendelea utaujua upande wangu wa pili ni upi.
Ae, unalijua fumbo. Fumbo. Ae, unalijua fumbo. Fumbo.
Salha, naona mambo yamezidi kuwa magumu sasa, na ndio maana niko hapa. Yule bibi naona amekusudia ubaya kabisa na yuko serious kwenye hili. Nikuombe kitu kimoja, kama inawezekana, naomba tuifanye hii kazi ili iweze kuisha.
Kazukamwe, mimi naelewa kila kitu kinachoendelea, na kuhusu ile swala unaweza ukaniachia mimi, maana mimi ndo najua jinsi ya kufanya. Sijui umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitapata amani ya moyo kama tukilifanikisha hili.
Toa hofu, pia unaweza ukaenda.
Nitashukuru kama tukifanikisha hilo.
Mary, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye nimetokea kukupenda katika kijiji hiki. Please, naomba usije kuumiza hisia zangu kwako, maana siku ukiniacha nitaumia sana. Naomba unipende kutoka moyoni.
Sawa, nimekuelewa. Alafu vipi, mbona jasho nyingi zinakutoka?
Amna, ni mjomba wangu tu, kwa vitu ambavyo kanivuruga vuruga, ndio maana niko hivi.
Aya, vipi, umekula?
Kwa sababu nimekuona wewe nitapata hamu ya kula, sababu ni mwanamke mzuri sana ambaye umenipatia hamu ya kula. Ila kitu ambacho nachokuomba kutoka kwako Mary, usije kuniacha, maana siku ukiniacha Mary nitaumia sana. Naomba unionyeshe upendo wa dhati, mimi nipate kuonyesha upendo wa dhati kutoka moyoni mwangu.
Wewe nafanya nini hapa? Wewe unaonekana ni hodari sana wa kuwa na wake za watu, si ndivyo?
Nani?
Kwani naongea na nani? Vua shati.
Wewe.
Wewe vua shati.
Nani?
Bado msikia mimi naongea na nani au?
Navua baba.
Wewe. Aya, funga shingoni. Tulia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hodari sana kuongea na wake za watu, si ndivyo?
Nani mimi?
Sasa sikiliza. Kuna vitu hivi inabidi uchague viwili.
Vitatu, viwili.
Chagua kati ya mafuta au panga.
Baba, mafuta. Mama mafuta.
Kwa sababu mwenyewe unaonekana mchumba.
Eh? Mchumba huyo.
Mimi nataka leo nikunyonya au maziwa yako.
Nani?
Njoo.
Eh?
Njoo.
Wewe si unaambiwa uende?
Wewe.
Nani?
Ukiona nimenyanyua mguu hapa nimekufuata. Kuja kwa mengine. Shuka chini.
Baba panga hiyo. Eh?
Shuka chini.
Baba panga. Upanga.
Unaonekana ni hodari sana kutembea na wake za watu.
Mume wangu.
Eh? Mume wangu eti eh. Eti mume wangu tena. Shemeji.
Sikia.
Nani mimi?
Ni option mbili tu hapo za kutaka usalama wako.
Eh, baba.
Chagua kati ya mafuta au panga.
Baba pango ni matako baba. Mjomba. Wewe mjomba uko wapi? Ulisema nini? Ulisema maembe na maembe na nini? Na
Naomba unijibu haraka. Mimi sikuja kupoteza muda.
ulisema maembe.
Maembe.
Eh, maembe.
Maembe. Sasa Ziwa lako la kushoto maki inaonekana limenona sana.
Ah, we.
We Makolo. Wewe.
Nataka mtu aliingia humu ndani.
Wapi wewe?
Namtaka mtu aliingia humu ndani.
Humu ndani hajaingia mtu baba. Mbona unanipiga mkwala wewe?
Wewe usikii nimekwambia.
Wewe utakuwa umekosea njia. Kaka, wewe utakuwa umekosea njia. Humu hajaingia mtu, humu kwangu mimi nimetoka hapa nataka viatu hivi hapa. Nataka nivae viatu mimi nitoke zangu. Wewe unakuwa mtu kaingia humu. Afu shusha panga chini hilo.
Sawa. Naenda. Nikimkamata nakuletea kiwiliwili, kichwa na baki nacho.
Usileta kiwiliwili, kakae nacho mwenyewe.
Kae humo ndani. Unasema?
Nenda huko wewe. Mwizi mwenyewe huko mkubwa wewe. Mshenzi wewe.
Ae, unalijua fumbo. Fumbo. Ae, unalijua fumbo.
Nakuwa umekuwa mwenyeji sana huko eh?
Nani mimi?
Eh.
Haku.
Hauja mwenyeji?
Eh,
Ah, yuko mfano nini?
Ah, jomba. Tuseme kama ni story mbaya afu story nzuri. Niacha kwanza shati kidogo sasa.
Niambie mfano nini?
Ah, mjomba Sasa ndo nasema sasa mjomba.
Nitakupiga kichwa ujue. Ah, sema.
Ah. Kuna kupita pita zangu sasa unajua mjomba? Sisi ni vijana, damu inachemka. Ah, kuna kapisi kakapita. Kamdada fulani kalembo kana mshepu nyuma kidogo, kana mshundu kana choo. Sasa nikamwambia dada njoo tuongee mara moja. Sasa nikaanza kuka approach. Mwaga voko, mwaga voko, mwaga voko. Sasa mwaga voko, mtoto akaingia kwenye 18. Umeona? Sasa mimi sijui kubembeza na kamata demu tunaingiza kichochoroni. Ile naingiza kichochoroni, bwanake akaja kumtandika manati. Sasa ndo akaniona nimemshika kiuno. Ndo bati mpaka huko nyumbani.
Tabia shangazi.
Nasikia umemtukana mama.
Shangazi, lakini mimi sijamtukana bibi. Yeye amekuja hapa kaniambia ana jambo aniambie, akawa ameniambia mimi nikamkatalia. Sikumtukana.
Ina maana yeye ni mtoto mdogo wa kuja kuzushia mambo.
Shangazi, labda tu nikwambie. Mimi bibi kaja hapa kaniambia anataka nikabidhi uchawi. Mimi ndo nikawa nimemkatalia.
Uchawi?
Ndiyo.
We mtoto, shika adabu yako.
Sasa inaonekana mjomba wewe ni msoma risala mmoja mzuri sana. Na unajua kuyabadilisha maneno unavyo. Mimi niko, hebu sogea kwanza. Unaona wewe? Mimi nimezaliwa kabla yako. Sawa? Alafu wewe nisikilize. Nimezaliwa kabla yako. Alafu mama yako alikuwa ni dada yangu na nilikuwa namkamata sana kwa vichochoro.
Mjomba Koromeo.
Tulia. Nilijua wewe mtoto wa kiume utafuata akili za baba yako, umefuata akili za mama yako, mjinga wewe. Utapotea.
Nani?
Nakwambia tena kitu kimoja. Nakwambia tena.
Mjomba.
Ila mara ngapi? Ila mara ngapi? La mara ya pili eh? La kwanza umelitibua nimekuleta huku. Ila mara ngapi?
Mjomba.
Sasa nisikilize. Nisikilize mpumbavu. Nakwambia hivi.
Mjomba.
Ukarudia tena. Ukarudia tena. Mjomba, hapa kwangu utahama. Hapa kwangu utahama. Usiniletee matatizo.
Sema kweli.
Nimeukwepa upanga hapa. Kesho nitakuja kukwepa hadi bunduki hapa.
Mama yangu sio mchawi.
Shangazi, sijakwambia kwamba amekuwa mchawi. Nimekwambia alikuja anataka nikabidhi uchawi, nikawa nimemkatalia.
We mtoto, unalana wewe. Mpaka unafikia hatua kumwambia mama yangu ni mchawi. Huo uchawi ulimpa wewe? Kama mama yangu ni mchawi, basi umenitusi na mimi ni mchawi. Naondoka. Huu mguu ndio wa mwanzo na wa mwisho kukanyaga kwako.
Baya, mjomba, acha Koromeo.
Pumbavu. Ah, toka. Toka.
Naenda mjomba.
Mama jitu mengine bwana, kuzaa sijui ya sala, sijui nini. Ila unajua wewe mimi hapo ndo nimeamini kwamba wewe ni mtoto ambaye ulipatikania baa ukaenda kuzaliwa guest. Wewe. Mtu gani una akili?
Malangu.
Mama yako gani mjinga? Kaa huko. Pumbavu wewe. Kayatafute tena huko, afu ukiyatafuta ukiyaleta hapa utanywa mwenyewe.
Wengine wanapewa kulisi magari na majumba, mimi naenda kulisi vijomba na maujinga. Kwenda huko.
Kweli binadamu hawana wema.
Ndugu yangu kwanza pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Na kiukweli matatizo ni makubwa. Tena ni makubwa sana. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Unajua katika zunguka zunguka zangu kuna mtu ambaye mimi namfahamu ambaye najua tukimfikia anaweza akatusaidia ili tatizo kulimaliza kwa haraka sana. Sasa sijajua labda ndugu yangu uko tayari tuweze kuongozana kwenda aidha vipi?
Yaani mimi hata sasa hivi ukisema twende tunaenda. Sababu mimi niko tayari, mimi nimechoka kiufupi, nimechoka.
Sasa kwa sasa hivi kwa sababu bado nina mizunguko. Na kama unavyojua nina mjomba wangu mnala mmoja wa ajabu huko nyumbani, kila siku ananiletea matatizo. Kwa hiyo labda tufanye kesho.
Yaani mimi nilikuwa natamani hata leo yani ujue.
Wewe usijali. Unajua hawa vigagula hawa washatuona sisi kama vile hatunaga akili timamu. Lakini kumbe tuna akili zetu si timamu. Sasa wewe cha kufanya usiwe na haraka. Kwa sababu yule bwana anajua muda wote yupo. Kwa hiyo kwa siku ya leo wewe naenda tukajiandae na nini fresh, na mimi niende kule nikamalizane kwanza na ule mnala wangu nyumbani, alafu kesho mapema tu tutamkia pale ili tuweze kujua anatusaidiaje.
Usiniangushe.
Hakuna tatizo ndugu yangu. Wewe wai ukakutana vigagula vyako huko vitakutoa roho.
Haya bwana.
Jua kali. Saa 7 mchana mtu anawanga. Yaani kitu ambacho nimekuja kuangalia kwamba yani kanishinda ule kigagula mkubwa eti kaja kigagula mdogo. Yaani mkisi kabisa mnaniweza. Wewe kigagula. Wewe kigagula. Wewe. Nyo. Mchana huu unawanga wewe. Uone hata haya? Yaani kanishindwa yule kigagula mkubwa eti umeona uje kigagula mdogo eti kama mimi ndo utaniweza. Alafu ndo maana nimegundua nyie ndo maana uaga mnabakwa nyie wachawi kama nyie. Wewe unawangiwa, wewe unakuja kuniwangia mimi. Nani alikwambia mimi nawangiwa? Muone miguu kaa leki. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja sasa kwa taarifa yenu mimi niwaambie. Mimi nimetoka nimeaga. Nimetoka nimeaga kabisa. Hapa mimi siwangiwi. Mshenzi mkubwa wewe. Unakuja na matunguli tunguli au unakuja na madude yako hayo kama utegemea wewe.
Kwani umeniona?
Ai. Eti kwani umeniona? Aya kwamba mimi ningekusikia sauti kama sikuoni. Muone. Mimi nikwambia tu ukweli. Yaani wewe umenikuta sasa hivi kidogo angalau unamjua jua Mungu. Ningekuwa kama zamani wewe. Yaani nakwambia ukweli ningekugoza keki. Yaani leo nilikuwa sina haja kutafuta msosi, wewe mwenyewe ulikuwa unanitosha tu peke yako. Sasa mimi nikwambia ukweli nakuagiza. Kamwambia yule kigagula mwenzio, mimi hamniwezi. Sawa mama eh? Leo nakuachia hapa. Siku nyingine ukirudi na kugeuza kwa mke wangu na ukitoka humo ni mimba ya 100. Yaani mapacha maana yake nakupiga mapacha 10 10 humu ndani. Pumbavu. Ondoka hapa. Mchezi mkubwa wewe. Kunaongea mimi naongeaga mimi. Alafu nishawaambia acheni masuala ya kukaa mnapotea potea, si uondoke kawaida tu mshenzi wewe.
Mambo mshangazi.
Tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza. Niko naongea na mshangazi hapa. Vipi mshangazi? Unasemaje mshangazi? Mshangazi kama wewe wa kijijini unavaa nguo kama hizi mshangazi. Basi kwa basi na sisi vijana ambao tumetoka mjini tukupe matuzo mazuri. Tu tunakununulia hata nguo. Cheki nguo zimetoboka. Vipi mshangazi, nakusubiria unipe jibu. Wa nini hiyo? Nini unataka nini? Acha uoga bana. Vipi? Abe? Abe?
Ehe.
Abe? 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 Abe?
Ehe.
Abe?
Wewe kula wewe.
Abe?
Tayari hapo ushakuwa bubu mbwa wewe. Ushafanya bubu hapo. Uongei. Wewe huyu alikuwa anaongea nini huyu? Wewe mjomba wewe, wewe unataka kuletea matatizo wewe. Nimekwambia huu mji hujui vizuri. Wewe unakuja hapo unataka kuongea na Vigagula. Wewe unamjua huyu? Nakuuliza tena. Huyu alikuwa anaongea nini na huyu?
Jamani, nimwambia asimtongoze. Akaamua kumtongoza.
Mama we. Unatongoza Vigagula mjomba. Umekosa wanawake kutongoza mbwa wewe. Nionee huruma mimi mtoto mwanamke mwenzio. Eti mtoto mwanamke mwenzio, mtoto mwanaume mwenzio. Mwata kunitoa roho mimi. Wewe unataka kunitoa mimi mshipa? Mjomba wewe usinitafutie matatizo. Usinitafutie kabisa. Unakuja kutongoza Vigagula. Wewe unajua hawa. Kazi kuna ng'ang'a. Twende nyumbani mbwa. Twende nyumbani. Mjomba, hivyo una akili timamu wewe? Juzi tu unataka kuniletea matatizo, juzi tu hapo. Matatizo umeleta zile mara tatu sijui mara nne. Leo umeenda kumtafuta ule bibi wewe. Wewe unatafuta nini? Wewe mjomba una nini wewe?
Abe abe abe.
Ah, hizo baba zako huko mbwa wewe. Nikwambie tu ukweli. Au matatizo unaoletea mimi hapa wewe, usitafute mimi nife. Mbona unatafuta mimi matatizo wewe? Hivi wewe nimepewa mkopo? Yaani mimi haki ya Mungu nakwambia ukweli wewe mjomba, nakwambia tu ukweli. Yaani kama ikitokea mtu akasema nina debe la unga, mjomba nitakuuza wewe. Nibaki hata na debe la unga humu ndani.
Abe abe abe. Abe abe abe.
Eh?
Abe abe abe.
Nini maziwa? Una maziwa?
Abe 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 abe.
Wewe usinipanikie mbwa wewe. Usinipanikie kabisa, mshenzi mkubwa wewe. Unaenda kuyatafuta kwa bibi wewe. Na mimi nakwambia tu kweli, sikakupa bubu. Na kuhakikishia haki ya Mungu, asubuhi utaamka una maipsi wewe. Kama sio maipsi nakwambia kweli utaamka umeshabadilishwa jinsia, mbwa wewe. Baba baba baba. Itakuwa baba mama mama hapa na nikwambia tu ukweli. Nikwambia tu ukweli, wala sitaki nikufiche, nikwambia tu ukweli. Najua wewe kuongea sasa hivi huwezi mbwa wewe. Ila kunisikia unanisikia. Kesho amka uende kwa mama yako, mama yako kaburini. Kesho amka kwenu, rudi kwa kakuue. Baba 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 baba. Usikuwa unaongea vizuri wewe. Ndani. Ndani. Njoo kwanza, njoo. Njoo. Mjinga wewe. Ili mdomo kwani limefunga ile longei. Wewe unatuliza akili mbwa wewe. Nitakupiga. Una mimi wewe. Pumbavu. Sura mbaya kama mlinda maiti wa Montreal.
Shida zinaniandama, sioni mwanga, macho yamefumba. Ae, unalijua fumbo. Fumbo.
Mkweche mume wangu, na maneno yote tuliozungumza leo hii umerudia kuniacha tena. Hivyo utakuwa umeondoka tena, umerudi kwenye virabu vyako. Basi sawa, kama ndo umeamua hivyo.
We Shabani Madobe, unataka kumloga huyu mwana. We Shabani, we Shabani, we Shabani. Katika kitu nikipendacho cha kwanza ni choo.
mama, Mama,
choo kina mambo mengi.
Mama.
Wacha na wasikia.
Ah, sawa mganga. Si tunashukuru kwa kutukaribisha. Lakini kama unavyotuona hapa sisi tumekuja tuna matatizo. Na matatizo tulionayo tunahisi kabisa wewe ndio unaweza kuwa mtatuzi wa matatizo hayo.
Ubwabwa.
Sasa mganga, sisi bwana kuna kigagula anatusumbua. Yaani nikizungumzia kigagula manake mchawi. Ni kabibi hivi kamekaa kaa kaeleweki. Yaani kapo kapo tu akaeleweki kabibi kenyewe.
Ubwabwa.
Na kanakuja kanasumbua mimi na ndugu yangu na kakidai kwamba kanahitaji mzigo. Sasa mpaka sasa hivi sisi hatujajua kwamba huo mzigo anaohitaji yeye ni mzigo gani.
Mganga, mimi nililala ndani lakini pia nilijikuta niko mtoni.
Shida yenu naijua. Naijua kabla mjafika hapa. Sasa nisikilizeni. Huo ulinzi mnaohitaji nyie, mnao nyie wenyewe.
Sasa mganga kivipi hapo? Hebu niweke sawa.
Ubwabwa. Sikieni sana. Huyu unayemuona huyu ndugu yako, huyu ndiye mlinzi. Ana uwezo wa kujilinda na akakulinda wewe.
Mimi?
Wewe.
Sasa kama mganga kama huyu angekuwa na uwezo wa kunilinda mimi na kujilinda mwenyewe, kwa nini ukigagula kila siku atusumbue?
Kipi usichokielewa? Nisikilizeni kwa makini. Mimi sina kingine cha kuwasaidia zaidi ya kuambia nendeni nyumbani mkakae chini, mjiulize na kutafakari. Uamuzi mkiupata mtamaliza matatizo yenu, ila ambaye anaweza kumaliza matatizo ni huyu hapa. Mnaweza mkaondoka.
Ndugu yangu twende. Alafu usiniangalie angalie vibaya, nitakupiga ngumi siku moja.
Wewe choko, uone aibu ama unataka ubaki hapa tufanye tunachotaka? Vyoto, what is this before about now the meaning together format memory card. Nyo.
Kwa nyuma.
Unapenda wanaume wenzako, wanawake waoni.
Ae, unalijua fumbo. Fumbo. Ae, unalijua fumbo.